Katika somo la Kiswahili, kazi ya ushairi hapa Teachkrest. Mimi nahodha wako Bi Ruth Kerubo, ungana nami hadi tamati. Nyingine ni ploti. Ploti au msuko ni tofauti na mtindo ama muundo. Tunapoongelea kuhusu msuko, yaani plot, ni elementi kuu ya muundo inayounda mpangilio wa vitushi vinavyobainisha mwanzo na mwisho wa kazi yenyewe. Pana ploti tatu kuu. Kuna ploti sahili, ni ambayo kuna muwala wa mawazo tangu mwanzo hadi mwisho, ni nyepesi. Kisha pana ploti msago ambayo huu unapata inachangana kidogo. Kisha tuna ploti au msuko changamano, yaani kioo. Unapata kwamba huenda shairi likaanzia nyuma likienda mbele. Mfano, tukiangalia utenzi wa Mwanakupona, tunaona kwamba ina ploti sahili. Kwa nini? Sehemu ya kwanza, yule mwanamke ambaye anaandika kitabu anaitwa Mwanahashima bint Sheikh. Anatoa shukrani kwa Mola na habari kuhusu Mtume na maswaiba wake. Kisha sehemu ya pili ambapo ndipo kulikuwa na kiini, pana wosia wa mama kwa bintiye ambaye ni Mwanakupona, jinsi ya kuishi kamili. Na aishi kama bibi, mwanajamii, mtabaka, muumini. Kwa mfano, akiwa kama bibi lazima aombe fursa, ajipambe, kande kande mwana yule mmewe. Na kisha tukiangalia sehemu ya tatu, tunaona kwamba kuna kujitambulisha kwa mshairi ambaye ni Mwanahashima bint Sheikh. Na pia tunaona kwamba anamalizia kutoa hitimisho lake kuhusu fasihi na utamaduni, ambapo utamaduni wenyewe ulikuwa unajikita katika dini ya Kiislamu, Uswahili, Kiarabu kidogo, na pia katika utabaka. Nikawa alikuwa katika tabaka la juu, maana huku unatoka nje ikiwa hujavaa hijab. Istilahi nyingine ni toni, ambayo ni hisia za nafsi neni zinazoibuka kutokana na kazi ile iliyotungwa. Pana aina nyingi za toni, tone. Na toni hizi husaidia hadhira kujua maudhui gani yanaendelezwa. Labda inaweza kuwa ni toni ya kutamauka, mtu amekosa, amekata tamaa. Panaweza kuwa ni toni ya masikitiko, ya kuhuzunisha, ya kuzindua. Je, ni ya adhabu au hasira? Inaweza kuwa ni toni ya kushauri. Inaweza kuwa ni toni ya uchungu, kwa Kiingereza bitterness. Inaweza kuwa ni ya bezo au dharau. Kuna watu ambao wanapenda kejeli. Utaangalia tu hata jinsi maneno yanavyotumika. Je, yanaonyesha kejeli au nini? Mfano, kuna shairi ambalo nitalionyesha kuhusu mtu anayetendea wengine vibaya. Sasa yuachekwa, anaulizwa ulipokuwa ukiwatendea wengine wanyama, ulidhani hayatakufika? Yanayofanyika humu ulimwengu hufanyika, malipo ni hapa hapa. Unaona, what goes around comes around. Haya, pia inaweza kuwa ni toni ya kusihi na kushawishi mtu. Inaweza kuwa ni toni ya kushauri ama unataka kumpa wosia au nasaha. Ukiangalia shairi kama Alinkishafi na hata pia utenzi wa Mwanakupona, unaona Kuna wosia unaotolewa. Kipengele cha tatu ni maudhui. Maudhui ni nini? Ni masuala makuu yanayoangaziwa katika kazi ya fasihi. Na ushairi kama fasihi tanzu zingine zote za fasihi ina maudhui. Kwa mfano kuna ndoa, kuna mapenzi. Ukiangalia kama pale utenzi wa Mwanakupona utaona asasi ya ndoa na mapenzi ikiendelezwa. Utaona pia kuna dhulma, labda kuna mtu anafanyiwa unyama. Huenda pana magonjwa, labda ni ukimwi, ugonjwa mbaya, wamaliza wanadamu, kwa nini una haya? Unaona, pale unapata kwamba suala kuu ambalo linaongelewa ni ugonjwa wa ukimwi. Wakati mwingine kuna shairi kama mama nipe mayai, nimechoka na uji, kila siku ugali na kabichi nyeupe. Unaona pale huenda anaongelea kuhusu lishe bora, anaongelea pia kuhusu malezi. Hayo yanakuwa ni maudhui. Wakati mwingine huwa ni haki. Labda mtu anauliza, je, huu ni ungwana unapopata labda mtu anatupa uchafu kwa mwenzake, hampi mwingine kitu fulani. Kuna haki. Maudhui ya unyumba, kwa mfano Mwanakupona anaambiwa na mamake kwamba aishi katika ndoa bila ya kugombana na mumewe, bali ampepese, asikose usingizi, amkaribishe, anapotoka nje amsifu, aombe ruhusa na kadhalika. Pia huenda pana utabaka. Swala la utabaka, kuna tabaka la juu na la chini, unaweza jua tu hata kutokana na ujuzi wa maneno au mahali ambapo mtu anaishi. Pia kuna nafasi ya mwanamke katika jamii. Licha ya kuwa kuna majukumu anayopewa, anastahiki pia apewayo ili kumstahiki. Pia wakati mwingine unapata yanamdhulumu. Mfano unaweza pata mwanamke anaonwa kama chombo cha kukata ile kiu ya uchu wa mwanaume. Wakati mwingine mwanamke unapata ndiye mlezi. Mwanamke huenda akawa ni msomi. Ni nafasi ipi ambayo mwanamke anachukua katika jamii? Nafasi ipi ambayo mwanamume pia anachukua katika jamii? Je, vijana wanachukua nafasi ipi katika jamii? Kwa mfano unaweza pata wana nafasi au jukumu la kujenga jamii upya. Pia huenda pana maudhui ya maadili. Haya yanahusu mwenendo na tabia njema. Pia kuna maudhui ya ubwege. Bwege. Pia unaweza pata maudhui ya dini. Kwa mfano, tunajua kwamba dini ni imani kuhusu Mungu na mambo ya kiroho. Huenda labda kwa mfano ukiangalia utenzi wa Mwanakupona, tunaona kwamba Mwanahashima anatanguliza jina la Mungu kuonyesha kwamba ana imani kuhusu mambo ya uungu. Pia anamsihi mwanawe kushika dini na kufanya mazuri, kwani hapana atakayesalia. Unaona? Hapo pia tunaona kuhusu maudhui ya mauko. Unaona kwamba maudhui mengi hata huenda yanaingiliana. Na hivyo ndivyo jamii ilivyo. Unapata kwamba kuna maingiliano. Pana ufukara, pana uongozi dhalimu na kadhalika. Kuna uchafuzi wa mazingira. Hivyo kimsingi tunaona kwamba maudhui ni mambo yanayoelezwa katika hadithi, riwaya, hotuba, tamthilia na masimulizi yoyote ile. Au tuseme ni jumla ya masuala yanayoshughulikiwa katika kazi ya fasihi na hutokana na jinsi mtunzi anavyoikuza mada yake. Au tuseme ni mawazo ya mtunzi kwa mkabala wa muktadha fulani, na huwa ni katika kiwango cha maana ya matini ile. Na maudhui huwa ni zao la maingiliano kama nilivyofika kusema, na mahusiano ya vipengele na mbinu kadha katika kazi ya fasihi. Mambo Mawazo na fikra kuu na ujumbe muhimu unajitokeza katika kazi ya fasihi, tuseme ushairi, na humulika maisha ya binadamu kwa ujumla. Ndiposa unaweza pata mtu ukisoma hata ukifanya karatasi ya tatu, maswali mengine utapata ya insha ambayo yana alama 20, utakuwa unaulizwa kazi fulani ni kiakisi cha jamii tunamoishi. Kwa nini? Kwa sababu unapata kwamba maudhui yanayojikita mle ni mambo ambayo yako katika jamii. Hivyo ni kusema kwamba fasihi huwa ni kioo cha jamii. Kuona kwamba nguzo za maudhui ni mtindo ambao umetumika. Wahusika wamesawiriwa vipi? Mazingira yakoje? Ukipata mazingira labda kuna uchafu, utajua kwamba huenda kawa ni maskini. Ikiwa ni watu wa utajiri, watakuwa wanaishi katika makasri. Pia unaweza angazia usimulizi kama nguzo ya maudhui. Na pia unaweza kuangalia jinsi kazi yenyewe imetungwa. Pata swali kama eleza ujumbe au yanayojitokeza labda katika utunzi wa Al-Inkishafi. Mwingine akakuuliza ujumbe uliopo katika shairi fulani haujapitwa na wakati. Tuseme ni shairi la Mwana Kupona halijapitwa na wakati. Kisha unafaa uthibitishe. Kipengele kingine ambacho nataka tuangalie kwa haraka sana kwa sababu tumeweza kuangalia maudhui ni dhamira na pia falsafa ya mwandishi. Kwa kusema awali kwamba dhamira huwa ni lengo la mshairi. Inaweza kuwa ni kufundisha, kuelimisha, kuhamasisha, kuonya na kadhalika. Lakini falsafa, yani philosophy, ni msimamo wa mwandishi kuhusu jambo fulani. Ana mwelekeo upi kuhusu kazi yenyewe.